Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Ummy Mwalimu amewataka makatibu tawala wa mikoa kufuatilia na kujiridhisha na fedha za maendeleo zinazotengwa kwenye halmashauri kama zinakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Ummy ametoa maelekezo hayo kwenye kikao kazi cha makatibu tawala wasaidizi wa mikoa wanaoshughulikia mipango na uratibu, ambapo ametaja ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, miundombinu ya elimu, kuwawezesha wananchi kiuchumi, barabara na uendelezaji miji kuwa ni vipaumbele vinavyotakiwa kuzingatiwa kupitia asilimia 40 ya mapato kwa kila halmashauri.
Kama halmashauri inapata chini ya bilioni 5, wanatakiwa kutenga asilimia 40 na kuzipeleka kwenye maendeleo. Kama halmashauri inapata zaidi ya bilioni 5, mnatakiwa kutenga asilimia 60 na kuzipeleka kwenye maendeleo. Kwa hiyo mimi wakati Dr. Mhina ananipa taarifa ya up to March, niliumia sana. Nauliza, hivi kweli kuna rasi na kuna katibu wake tawala msaidizi, inafika fedha hazijatengwa. Lakini la pili, zimetengwa kwenye makaratasi, hazijapelekwa kwenda kutatua kero za wananchi. Kuna halmashauri unakuta miezi 9 ile wamepeleka asilimia 4, anatakiwa kupeleka milioni 10, anapeleka asilimia 4 ni ngapi? 400,000. 400,000. Unajiuliza, hivi kweli hapa kuna katibu tawala msaidizi? Nafahamu kuna confusion pia kati yenu mnaohusika na masuala ya mipango na uratibu na yule anayehusika na LGA. Nadhani hiyo ndio confusion pia. Nyinyi mnaweza mkasema mimi naishia kwenye mipango. Lakini ukishaishia kwenye mipango, lazima uangalie na utekelezaji wa mipango. Sasa unatakiwa kumbana. Juzi nilipokuwa Shinyanga nilimwambia natakiwa kumbana naye. Nambana as wa ambaye ni DPP wa mkoa au nikambane asi ambaye anahusika na LGA. Kwa hili pia nataka tu niwaambie, nimeshamwelekeza katibu mkuu alifanyie kazi. Na niliposema tunakwenda kuzifumua sekretarieti za mikoa ninamaanisha. Nilikuwa nasubiri tu Mheshimiwa Rais amalize kuteua marasi wakae wazoee, tunaenda kumchambua mmoja baada ya mmoja. Kwa sababu mimi nimesema hatuwezi tukafikia kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama hatutatimiza wajibu wetu. Alafu tatizo lenu mnakuwa wanyonge, nyie ni wakubwa kuliko wakurugenzi wa halmashauri, lakini sasa mnamwacha mkurugenzi wa halmashauri anafanya anavyotaka. Nafahamu wao labda kwa sababu wanafungu wana fedha, lakini tumia cheo chako, mwambie kimamlaka, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Kwa sababu wewe inakuweje? Mbona RMO ana nguvu kwa DMO? Kwa nini nyie msiwe na nguvu kwa mkurugenzi? Vipaumbele vyetu ndugu zangu ni afya. Lakini tumeangalia sasa hivi na maendeleo ya miundombinu na teknolojia, tunasema tutaweka miundombinu ya kutoa huduma za afya kwa kuzingatia jiografia eneo husika, idadi ya watu na burden of disease. Sio tena kituo cha afya kila kata, kwa sababu pia tutakuja kukwama kwenye human resource for health. Kwa sasa sisi tulitamani kwenye vipaumbele vyako unambana mkurugenzi wako kwamba hapa bwana, tumeona unaenda kujenga sekondari ya pili kwenye kata hii, lakini hii kata haina sekondari. Kwa hiyo mimi kubwa tunaotaka kusema la kwanza ni afya, zahanati na vituo vya afya. Tunataka vituo vya afya angalau kila tarafa. Tarafa ngapi hazina vituo vya afya mpaka sasa hivi?
Tulipata tarafa 189.
Kwa hiyo hicho ndio kazi naenda kuwapa. Nendeni mkaifumue mipango. Hatuwezi kushindwa sisi kujenga vituo vya afya 189.
89.
Na sisi serikali kuu tutawasaidia, lakini tunataka halmashauri zijiongeze kwa kutumia mapato yao ya ndani. La pili ni kwenye zahanati. Sasa kwenye zile kata ambazo hazina vituo vya afya ndio tunataka tukaweke zahanati. Umeona tunavyoamua kwenda na huu mpango kwamba na zahanati ya siku hizi pia inaweza ikawa ni zahanati kubwa tu ikawekewa na facility nzuri. La pili, la kwenye afya apart from miundombinu ni upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Hili pia tunataka tulione katika mipango ya maendeleo ya halmashauri. Serikali kuu tutaweka fedha za dawa, lakini tunataka na mapato yao ya ndani yatumike kununua vifaa tiba, dawa na vitendanishi. Unashangaa kuna halmashauri ina hela alafu inakaa inaomba fedha kutoka wizarani kununua x-ray machine. How much does it cost kununua x-ray machine? Kwa msiwaonee aibu halmashauri, ndugu zangu, wana fedha. Na mimi nataka kusema bila kupepesa macho, Katika miezi miwili niliyokaa TAMISEMI, fedha zinapigwa kwenye halmashauri, hazipelekwi kwenye mambo yenye tija kwa ajili ya wananchi. Elimu kipaumbele chetu ni ujenzi wa madarasa katika shule za msingi na sekondari. Hatuna madawati ya kutosha, lakini ukiona mipango, fedha zimerundikwa kwenye semina, kwenye matamasha na kwenye nini, mtaona hapa tutawaonyesha. Sasa unasema hizi hela si ningeenda kujenga madarasa mawili milioni 40? Juzi nataka niwape mfano bila kupepesa macho. Nilikutana na madiwani wa Kinondoni kutoka Dar es Salaam. Nikawauliza, nikawasikiliza Dodoma hapa. Mapato yenu ya ndani walikusanya bilioni 30 nadhani. Kwa hiyo asilimia 60 ya kwao ni bilioni 18 au 19. 18. Yaani wanatakiwa kupeleka bilioni, yani mpaka uzuri mpaka Machi 2021. Asi Dar es Salaam yuko wapi? Uko hapa. Una kaimu. Yaani Kinondoni nenda tu utaifumua hapo utaiona. Wamekusanya bilioni 18. Mpaka yani wamekusanya bilioni 30 na kitu. Ya mipango ni ya kwenda kwenye maendeleo ni bilioni 18. Anakuja diwani anaomba wizara imsaidie kuwezeka madarasa 6. Nikawaambia ningekuwa mimi ndiyo mkurugenzi wa Kinondoni na baraza la madiwani la Kinondoni, nina bilioni 18, ningezipeleka vipi? Kwa haya ndio maelekezo yenu, tunataka vitu vyenye tija vinavyoonekana. Nimemwambia ningekuwa mimi najenga shule 2 za sekondari za gorofa, bilioni 2 unapeleka jimbo la Kinondoni, bilioni 2 jimbo la Kawe, bilioni 4. Najenga vituo vya afya viwili vya gorofa, kituo cha afya kimoja napeleka Kinondoni, kituo cha afya kimoja napeleka Kawe, si wana majimbo mawili, bilioni 2 2, bilioni ngapi? 8. Natoa mikopo kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu bilioni 3. Bilioni ngapi? 11. Nabakiwa na bilioni 7. Mnafanya mambo madogo madogo ya kukarabati madarasa, ya kujenga. Haya ndiyo maelekezo yetu. Tunataka tuone fedha zikipelekwa kwenye miradi yenye tija. Kwenye elimu zinaliwa kwenye kisingizio cha ukarabati na umaliziaji. Hapo muangalie, muwaulize, unakwenda kukarabati kitu gani? Unakwenda kumalizia kitu gani? Kwa kwenye elimu tunataka tuone madarasa. Kwa shule za msingi na sekondari tunataka kuona madawati, tunataka kuona nyumba za walimu. Kwanza pia hafu ili eneo tunafumba macho, lazima tujenge nyumba za walimu, hususan halmashauri za vijijini. Baadaye tunapoenda huko cheo mwakani, labda tutawekea malengo kwa kuangalia mapato ya ndani ya halmashauri kwamba angalau nyumba moja ya mwalimu 2 in 1. Hawezi, hakuna halmashauri hazikosi milioni 50, ndugu zangu. Milioni 50 ukienda kujenga nyumba yako 2 in 1, umeshatoa nafuu kwa walimu wawili watabaki katika halmashauri husika. Kwa hili ndio maana nilikuwa nataka kutoa maelekezo kwa maandishi, lakini nimeona tuendelee kujiridhisha. Tufanye kwanza uchambuzi kwa kila halmashauri, tuone 10% yake ni shilingi ngapi, alafu ndio tutasema sasa, badala ya kusema Dr. Mhina isipungue milioni 10, tutasema angalau 50% ya fedha hizo zipelekwe kwenye kikundi kimoja chenye tija. Kwa hii 50 ndio mnaweza mkacheza nayo. Nadhani nyie wote ni mashahidi. Mwaka jana zimetoka bilioni 64. Zimerudi bilioni 28. Hela ziko wapi? Zimepotea. Kwa lazima tufanyie kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Fedha zitolewe kwenye vikundi vyenye tija, lakini pia lazima tuhakikishe kuna marejesho. Maana yake baada ya miaka 5 tunaweza tukaachana na revolving, kwa sababu mfuko utakuwa umetuna. Ni hela tu zinatoka zinarudishwa. Hizi hela za vikundi zinapelekwa kwenye madarasa, zinapelekwa kwenye madawati. Lakini hata hizi hela za vikundi, mnajua, ngoja niwape siri, tunaweza hata tukazitumia kuajiri walimu wa muda. Why not? We just need to be creative. Haya ndiyo mambo tunataka kuyaona. Afya, elimu, kuwawezesha wananchi kiuchumi, barabara. Na waongezea la tano, mipango miji. Hizi mipango miji au uendelezaji miji, Dr. Hunt? Uendelezaji wa miji na vijiji. Yaani ni part and parcel. Hili lazima nilione. Tunaposema kuendeleza miji na vijiji, maana yake pia tuhakikishe unambana mkurugenzi wa halmashauri. Nimemwahidi juzi Dr. Hunt na timu yake. Tunataka kuona umepanga shilingi ngapi katika Kuendeleza miji na vijiji, hichi ni kipaumbele pia. Kwa hiyo tutatoa vipaumbele vile, sijui cheo atakuja sio ataziwekea percentage, of course itaenda na mazingira ya kila halmashauri. Kwa haya ndio mambo matano tunataka kuyaona kwenye mipango ya maendeleo ya halmashauri.